Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, guys. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing. Raf and Sicha and Chisaka and Eric, I'm here to say something about you because it like you're not understanding this thing. Mama Shifuna is not a real human being. This is a spirit. Hii ni spirit mnapigana nayo, si eti ni mtu nomo. Na huyu mtu hata mkisema ati mumshike mumuachanishe kichwa na mwili, bado hamtakuwa mmejisaidia. Kwa nini hamtakuwa mmejisaidia? Sababu if you look at mahali mnafika mnaenda kumkatanisha, ndipo huwa ana change, anakuwa mbuzi, anakuwa paka, ama anakuwa kitu ingine. So according to my advice and according to the investigation that I have done to this woman, mnahitaji something called holy water. Mnahitaji holy water so that first you will be able to fight with this spirit. Hii spirit ni lazima mumalizane nayo kwanza, ndio muweze sasa kupigana na the real person mwenye ni Mama Shifuna. Otherwise it either auwe Raf ama mumumalize. Sababu guys, tunamuona hadi akienda kwa Raf kwa nyumba, tumemuona akitumana Raf auawe kwa the DCI. And kitu ingine, this DCI huyu ndiye anawasaliti, huyu ndiye anawauza. Kama sasa saa hii ndiye ametumwa amalize Raf na the black man mwenye alikuwa analima, mkulima wetu, pia ako wanted. So huyu the DCI huyu ndiye mnafaa kwanza mumshike mumalizane na yeye, sababu huyu ndiye hata anapelekea Mama Shifuna guns. Huyu ndiye anapelekea Mama Shifuna guns za kuwamaliza nazo. So huyu mtu ndiye mnafaa kwanza mdeal na yeye kwanza, mumalizane na yeye, sababu anaonekana Mama Shifuna ni lazima akuwe na msaidizi ndiye aweze kupata watoto, and that why anaendea the DCI msaliti. So kwanza mnafaa mpigane na huyu DCI, mumalizane na yeye, then after that muingie kwa Mama Shifuna, na muingie kwa Mama Shifuna mkiwa na holy water ya kufight that spirit, sababu bila kumalizana na hii spirit hamutaweza kumaliza huyu mwanamke. Sababu huyu mwanamke alipeana secret, alisema that aliambiwa na mganga wake that hata kama mtamshika mtakuwa tu mnaumiza mwili, hii ngozi ya juu, lakini ndani hamutakuwa mumemuguza. Na hata mkisema mumalizane na ati mumuachanishe kichwa na mwili ati ndio mfikie ile ngozi ya ndani, hamtakuwa mbando, sababu ngozi ya ndani ni mbuzi, ngozi ya ndani ni paka. So hamutaweza. First ni lazima mpigane na spirit yenyewe. You have to fight with the spirit. Hiyo spirit yenyewe ni lazima mpigane nayo, ile yenye iko kwa Mama Shifuna ndani, ile yenye anatan anakuwa paka, anatan anakuwa mbuzi. That is the spirit you should fight with first, na mtapigana nayo through kutumia holy water, sababu mkimumwagilia wakati mmemshika mumpe hiyo maji, hiyo spirit itakuwa imeondoka. Sasa mtaachwa mkipigana na Mama Shifuna mwenyewe. Sahii amejua mpaka kwenu, na hiyo nyumba sahii ni nyumba hamfai kukuwa mnakaa. Hiyo ni nyumba sahii mnafaa mtoke mkae mahali pengine, sababu mliona anti anaingia kwa nyumba in form of spirit, na spirit inaweza ingililia mahali popote. Spirit inaweza hadi ingililia kwa kashimo kandogo tu na mumkute ndani.
So stop risking yourself. Muna riski maisha yenu bila kujua. Sahii mumeshachukua yule mtoto mwenye walikuwa nang'ang'ania kumaliza. So sahii anawafuata juu chini, sababu kitu ya kwanza amejua mumechukua huyo mtoto, amejua mumejua sasa wamerudiana na the DCI msaliti. Hmm? Na yule mtu mwenye anatakikana sana, anatakikana ni kumaliza Raf, sio Eric. Anapigania sana Eric asiguzwe. So yule mtu mwenye ako na haja sana hapa ni Raf. So Raf, be very much careful. Itaneni meeting, ita akina Ndangulo, ita akina Riaga, ita hiyo group yote, at least mujaribu kumalizana na huyu mama, sababu msipomalizana na yeye hatamaliza mmoja wenu, na yule mmoja wenu mwenye anatakikana ni Raf. So Raf, you need to be so much protected, na mnafaa sasa mkimbizane na kwenye mtatoa hii holy water so that you will be able to fight with the spirit yenyewe. Hmm. Sahii wenye wanatakikana unasikia ni the black man, mkulima wetu anatakikana na Raf. These are the most wanted people. These are the most wanted people. Na Mama Shifuna sahi hana haja na Eric, sababu ataki kumaliza Eric, anataka kumaliza Raf, sababu anasema kila mahali penye anaenda, kila mtoto mwenye anashika ni lazima Raf akue hapo. So hata Raf ni kama amekuwa spirit kwa Mama Shifuna. Are you getting me, guys? So mwenye anaongea na Raf, Raf, tafuta holy water, tafuteni holy water, achaneni na mapanga na nini na nini. Saa hii kwanza malizaneni na the spirit inside this woman. Ukishamalizana na hiyo spirit, mutakuwa mumemmaliza. Na mtamalizana nayo aje? Mkimshika, mumumwagilie ile maji, mrudi mumpee drop of that water, the spirit itakuwa imetoroka, itakuwa imeenda. So mtaachwa na the real, the normal person. Huyo mtu mwenyewe huyo ndio mtakuwa mmeachwa na yeye. Otherwise, bila kufanya hivyo, maisha yenyu iko hatarini sana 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 ya Raf. Raf, tunakupenda sana, lakini hapa maisha yenu iko hatarini kabisa. Kwanza deal na huyu DCI, murudi mdeal na the spirit of Mama Shifuna, murudi sasa mudeal na Mama Shifuna mwenyewe. Hiyo ndio itawasaidia, hiyo ndio itawasaidia. Bila hiyo hii maisha yenu iko hatarini, guys. Lakini tunaomba Mungu, Mungu awalinde sana, Mungu awaprotect popote penye mnaenda. I love you so much, guys. Tunawapenda sana, tunawaombea sana, lakini mkuwe makini sana, mkuweni makini sana na huyu mama asikuje akamaliza Raf. Hmm.